Sikiliza, usiendelee kuumia. Watu wengi katika maisha haya wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea wanajikuta wanaumia ndani ya mioyo yao, wanakosa usingizi, hamu ya kula inapotea, hamu ya tendo la ndoa inapotea, na wanajikuta kwa muda mrefu hawana raha ndani ya nafsi yao, kitu ambacho kinapelekea mtu kujisikia amechoka choka tu, masaa mengi amechoka choka tu, haelewi ni kwa nini. Ningependa kuambia leo ni kwamba unaweza ukajiondolea hali ya kuwa na uchungu ndani ya moyo wako. Unaweza ukajiondolea hali ya kuwa na huzuni ndani ya moyo wako. Unaweza ukajiondolea, ukaiondoa kabisa hali ya kuboreka na maisha yako, iwapo utanisikiliza siku hii ya leo. Huwezi ukavuna mahali ambapo hukupanda mbegu. Unapoona kuna kitu kinakuwa, mmea unakuwa, kuna mbegu ilikuwa imepandwa, ndo maana mmea ule umetokezea pale unauona juu ya ardhi. Kadhalika uchungu wako, kuna mbegu fulani umeipanda juu ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Ndo maana unajikuta una uchungu, una huzuni, unaboreka, na kwa sehemu kubwa ni mawazo. Mawazo yanayoambatana na ishu ambazo unapambana nazo, changamoto ambazo unapambana nazo, watu ambao unakutana nao. Mawazo ulionayo ndio yamesababisha ujisikie uchungu, ujisikie huzuni, ujisikie kuboreka na maisha yako. Kwa kuwa ni mawazo, basi mawazo yanaweza yakabadilishwa. Sawa, mawazo yanaweza yakabadilishwa, na kila wazo unaloliwaza linatengeneza sura ya kesho yako. Kila wazo unaloliwaza linatengeneza sura mpya ya future yako. Hili ni jambo la msingi ulizingatia, kwamba kila wazo unaloliwaza sasa hivi, yani kila dakika unayowaza, una wazo jipya lina affect dakika nyingine inayofuatia, kwa maneno mengine. Kwa hiyo lazima uwe na njia za kuweza kubadilisha mawazo yako na kuielekeza katika njia ambazo ni sahihi, ambazo utajikuta kwamba unafurahia maisha yako vizuri zaidi. Kujenga chuki ndani ya nafsi yako, kuwa mtu wa kukosoa kosoa watu, kuambia watu makosa yao mara kwa mara, au kujisikia kama vile unahukumiwa, unajisikia kwamba mimi bado ni mbaya, mimi sifai, mimi nitakuwa maskini tu, nitakuwa mimi mtu wa sitaolewa, sitafanya hivi, sitafanikiwa, au kwa sababu sina hiki unajiona kwamba wewe hufai. Napenda nakwambia hivi siku ya leo, ukibadilisha mawazo yako unabadilisha na future yako. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana uanze kusikiliza mawazo unayojiambia wewe mwenyewe, maneno ambayo unajiambia wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, yasikilize. Na njia nzuri ya kuyasikiliza na kuyaelewa, unapoweza kulisikiliza linaloendelea ndani ya moyo wako, ukaona kwamba hili linaniumiza na ukajua jinsi ya kulitoa, utaishi maisha ya furaha zaidi. Naomba nisikilize. Ukiweza kujisikiliza wewe mwenyewe ukaona hili linaniumiza, hili linasababisha niwe na huzuni, hili linasababisha nikose raha, niboreke, utaweza kulitoa. Kwa sababu kama vile unaliona, ni kama vile ni kitu unakiona kiko ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ili uweze kujisikiliza wewe mwenyewe na kuweza kuling'oa lile ambalo unaona kwamba halipaswi kuwepo, fanya hivi. Vuta hewa kwa kutumia pua, alafu shikilia, anza kutoa hewa kutumia mdomo kwa kuhesabia kinyumenyume tokea 5 mpaka 0. Sasa sikiliza. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Kwa hiyo unafanya hivi mpaka unaweza kuona mzizi wa uchungu ulionao, mzizi wa chuki ulionao, mzizi wa huzuni ulionayo, utaung'oa, utapata muono. Kwa hiyo unafanya hilo zoezi la kupumua, alafu unasema Mungu anatawala. Yaani ukimaliza kupumua unasema kimya kimya, Mungu anatawala, kwa sababu Mungu ndiye anayetawala kila kitu. Kwa hiyo taratibu hapo unaanza kutengeneza mazingira mapya ya kuona Wazungu waita perception, kuona kile kitu kwa sura mpya, kuona mambo, kuona situation ulionayo kwa sura mpya. Kwenye saikolojia wanaita reframing, yaani kama vile picha umebadilishia frame yake, utaiona utofauti wake. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha ya furaha na kuwa na nguvu za kushinda magumu yanayokuja ndani ya nafsi yako, usikose usingizi. Tumia njia hiyo ya kupumua, itakusaidia sana. Andika komenti zako hapo chini uone jinsi gani umefaidika na hiki kipindi. God bless you. Bye.